Samahani.
Bila samani.
Samahani sana. Nimekuwa nikijielekeza hospitalini ila gari langu limepata na tatizo, ila sijui ni tatizo gani.
Umepata na tatizo.
Yeah.
Alafu mimi sijue vitu hivi. So kama unaweza kutazama kama ni tatizo gani, alafu mimi naweza kukusaidia, eh?
Yeah.
Una ufunguo?
Yeah.
Nipokeze. Eh? Hapo ni vizuri. Eh? Sijui kama nimeweza.
Nafurahi kabisa.
Eh?
Hapo nafurahi.
Haya, kazi kwako.
Asante kabisa.
Kazi kwako.
Asante.
Lakini uendeshe vizuri. Eh?
Ya, sijui kila mara najaribu tu.
Uendeshe vizuri. Haya.
Ila subiri. Sijui tena. Sijui unaishi wapi na jina lako pia.
Mimi naitwa Brighton na naishi hapa mtaa wa pili hapa. Eh?
Brighton! Brighton! Brighton!
Naam kaka.
Saa ngapi hii? Umeanza kunichezea. Umeanza kunichezea Brighton. Saa ngapi?
Kaka, kuna nini tena?
Saa ngapi? Huh?
Si asubuhi.
Aha. Amka. Amka!
Kuna nini kaka?
Amka uniandalie chai.
Kaka. Lakini pumzike kidogo.
Brighton, siku gani tumeanza bishana na wewe? Eh? Eh?
Lakini
Nauliza tumeanza bishana?
sio
Yamekuwa mabishano sasa. Kuja.
kaka, siku zote naandaa chai ukunywe.
Hatubishane Brighton. Sasa la mwisho. Shut up. Hakuna cha kubishana hapa. Sawa?
Alafu acha nipumzike hata kidogo.
Amka uniandalie chai niende kazini. Hapo basi. Fanya haraka.
Kaka, kwa nini unafaa hivi? Kwa nini unaninyanyasa kiasi hiki?
Zungumza, unajua mimi sijakuelewa.
Sio kitu kikubwa. Yaani nikuja kuomba tu milioni 1.
Okay? Milioni 1.
Ndio.
My angel.
Kama unashangaa.
Nje.
Yaani umesema wewe mwangu najua na pesa mingi, ila hiyo sio tatizo.
Hakuna shida. Nitakupea pesa.
Asante basi.
Ila pesa inaniomba nichoke kidogo ili nizichukue kwenye benki. Siku 3 tu nitakupigia simu, nitakuja kuchukua pesa ofisini.
Mbona siku tatu yani imekuwa ndefu. Yaani mimi nitaka leo leo.
Yaani una pressure.
Yaani nitaka tu leo, hebu jikaze.
Okay, nitajaribu kupigia mkuu wa benki simu ili kwamba aniletee pesa kiasi ya milioni 1 nyumbani, alafu mimi nitakupigia simu.
Asante.
Okay. Mimi hapa ninabaki kazini kwanza.
Mimi narudi nyumbani.
Nitakupigia simu.
Aya, naondoka.
Sawa?
Aya.
Ah, Brighton.
Sasa hizi.
Safi tu. Lakini saa hizi saa ngapi? Saa 4. Hukuwahi shuleni?
Yes. Siku hizi siendi shule.
Siku hizi huendi shule.
Yes.
Sababu ipi?
Keti please.
Siku hizi huendi shuleni. Sababu ipi nakuuliza?
Kaka yangu. Sijui ni siku ya Jumatatu nilifika hapo nyumbani kwako kuelezea kwamba kaka yangu ananinyanyasa sana
Naelewa. Lakini nimeshamwambia kila kitu. Kwa nini yeye hatamani, hataki hata kukulipia senti moja shuleni?
na mimi sijui.
Hivyo Michael kweli tena ana akili ya hivi, ana moyo tena ya utu? Ama ameshageuka amekuwa mnyama tu?
Sidhani, nadhani ya kwamba atabadilika. Ni vitu ambavyo sijui kama
Hata kupo wapi?
alitoka asubuhi saa 12 asubuhi, sijui kama anaelekea wapi.
Ametoka asubuhi, hajakuaga chochote wewe.
Na nilimtazama tu akitoka, na alitoka akiniacha kwamba nifanye usafi usafi, nivue nguo zake, nifanye hivi hivi, ndio niende shule.
Ama yupo kazini.
Sasa
Ila usijali, basi Mungu atakupigania.
haya, nashukuru sana. Sijui,
Nitajaribu tena nimwambie kama kweli Mungu wetu ni mwenye upendo, alizitenga magharibi, mashariki na magharibi. Yupo tayari kukutenga na matatizo. Usijali, hayo yote yatakwisha. Niaminie baba.
sidhani kama utakunywa kinywaji gani.
Sinywi chochote. Maana huba yangu ni kumuona tu Michael.
Sawa.
Natoka brother. Fanya kazi tu.
Haya.
Wait. Ingia. Karibu.
Michael, upo?
Ndio. Kuna nini?
Habari zako?
Safi tu.
Za mdogo wako?
Poa.
Naulizia habari za mdogo wako.
Poa.
Kweli nimeanza kuamini kuna watu na viatu. Na usisahau unayoyafanyiana hapa chini ya jua, hayo hayo utafanyiwa hapa hapa, utalipwa hapa, utajuta mwenyewe, utajuta mwenyewe.
Isaya.
Sio mpaka hapa, sio mpaka hapa Michael. Unajua kama kuna mtu ambaye nilimwamini hapa chini ya jua, wa kwanza ni wewe, wa kwanza ni wewe. Lakini nimeamini kwamba rafiki yako usimtilie basi mategemeo. Umenisaliti, umeuvunja kweli moyo wangu.
Lakini Isaya, mbona hueleweki? Nini unachozungumza Isaya?
Hivi Michael, ni saa hizi kweli unajifanya hujui hujui, unakula pesa zako kibao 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 kibao, lakini kwa taarifa yako nataka uelewe, Sio kila furaha huja na mafanikio baba, hata kama watu wote wanatarajia ushindi. Hivi toka saa ngapi umekuwa mnyama brother? Unatamani kumutesa mdogo wako wa damu? Mwenzio natamani ningekuwa hata na familia, wamiliki mali zangu. Na tena usisahau wewe mumiliki, maana hizo mali si za kwako binafsi, umeachiwa na wazazi wako. Basi chukulia jinsi gani utatunza mdogo wako wa damu, sio kumutesa, sio kumutesa brother. Na kuheshimu sana, na ndio maana nimekufikia nikwambie kweli yote.
Okay. Nimekusikiliza.
Piga kichwa baba, wewe si mtu wa mjini.
Swala lako Isaya nitalifanyia kazi.
Limeniluma brother. Yeah brother. Basi nimekuchukulia kama ndugu yangu wa karibu, so usikuwe na nitesa kwa vitendo vyako vibaya.
We niamini.
Tutatoka kweli?
Yeah.
Usijali kama nimekuvunja moyo kweli, nimekuja na hasira.
Lakini umenishtua Isaya.
Nisamehe, nisamehe.
Yaani unakuja
Basi ningetamani hata uchenji. Unajua mdogo wako amefika nyumbani akidondokwa na machozi. Mwenyewe nimemuonea huruma.
Okay. Jihakikishie kwamba kila kitu kitakuwa very good.
Unaniahidi utampea pesa za shule?
Yeah, I promise you.
Utampea pesa za shule?
Kila kitu kitakuwa
Asante kaka.
okay.
Basi kazi njema.
Unasema kwamba tunatoka?
Tunatoka muda huu.
Bo.
Unajua nimezani kwamba hujamaliza kazi zako.
Sijamaliza kazi. Okay.
So utani calling. Utanipigia. Usikosee.
Sawa.
Bye.
Asante sana kwa hilo, na ndo maana niliona bora nije kwako ama nije niwasalimu mapema hii. Nikitamani sana sababu kuna kitu ambacho nilitamani sana tuzungumze tukiwa wote pamoja, na kitu hiki nilikipata kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 1:1 inasoma hivi: heri mtu yule asiyetembea katika shauri la waovu. Na hisi kuwa utakuwa umenielewa Michael. Maandiko matakatifu ya vitabu vya Mungu inasema ni heri kuyaepuka mashauri maovu ya watu wengine, kwa sababu matatizo huwa tunayakabiliana nayo wakati hasa tumekabiliana nayo kutokana na watu wengine, wakati tunakabiliana nayo kutoka kwa marafiki zetu, kutoka pengine kwa familia yetu. Alafu ukitamani sana kushirikiana na mtu mubaya, atakunyima kibali machoni pa Mungu, atakunyima raha, atakuweka mbali na Mungu, atakuweka mbali na uso wa Mungu. Na hisi kuwa utakuwa umenielewa. Maandiko yako wazi, na ni vizuri sana watu wafurahi kwa sababu ya maisha unayoishi Michael. Ndugu yako Brighton analalamika sana, analalamika sana Michael, anateswa, ananyanyaswa, yani hana raha ndani ya nyumba hii. Ni raha gani ambayo unaweza ukapata wakati una nyumba nzuri kama hiyo, magari yako, kila kitu unacho? Kwa nini watu wengine wasifurahi kwa sababu yako Michael? Wakati hasa una mdogo yako kama Brighton ambaye anakusikia, anafanya kila kitu, anamuogopa Mungu, yani kweli ana nia ya kuwa injilisti kama mimi. Tusivunje heshima ya Mungu wakati hasa tunaonea watu wengine huruma. Muonee huruma Michael, ndugu yangu, muonee huruma Michael, na kuomba sana. Mdogo yako anamuogopa Mungu sana, jaribu kumwonea huruma. Ni bora sana kufundishwa na watu kuliko kusema utafundishwa na dunia. Dunia itakutesa sana, itakuhangaisha, itakuweka mbali, utabadilika kutokana na vitu unavyoviona kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi unapendeza Mike, ipo siku utakuja kujuta kwa sababu ya kuona ubwajabwaja unaouendesha. Nakuomba sana, Mungu anakuhitaji. Bwana Yesu anakupenda. Anao moyo wa huruma wakati hasa unatembea katika kweli. Mungu anakupenda sana Michael. Ndio maana ametupaka mafuta kama sisi wainjilisti ili nije nizungumze na wewe pamoja na mdogo yako Michael. Nani Brighton?
Nakupenda sana kwa sababu unasikiliza na unayaelewa maandiko matakatifu. Nakupenda sana Michael. Na Bwana Yesu anakupenda na malaika mbinguni wanashangilia sana kwa kuwa wanakuona kuwa unanyenyekea machoni pa mtumishi wa Mungu kama mimi. Hongera sana Michael. Mungu anakupenda sana na malaika mbinguni wanashangilia.
Okay.
Brighton, asante sana. Nilitamani sana tuzungumze kwa dakika chache hiyo kwa sababu kulikuwa kuna watu nilitamani sana kuonana nao. Nilitamani sana tuombe kabla niondoke. Hebu tuinuke sana. Okay, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunakuomba kwa sababu wewe ni mwenye fadhili, mwenye rehema, mwenye upendo, mwenye kila kitu kinachostahili kwa dunia. Baba yangu, nimekuja hapa nikutane na familia ya Michael pamoja na Brighton ili waendane vizuri na wasikilizane vizuri kadiri siku zinavyozidi.
Yule pumbavu pasta amekwenda. Brighton, unajua umenichezea sana. Sana na zaidi. Wewe Brighton. Eh? Chezea sana Brighton. Kama vyombo unavyoosha kila siku hapa. Sasa siku nyingine nilikukubalia. Sasa kaka yangu, usiponisikiliza kwa makini, mimi na wewe itakuwa magombano kila siku kila siku. Mimi naenda kazini, ila nikirudi nikutane kila kitu kimekuwa poa na sawa. Na ukarejea tena kumleta pasta wako hapa, nitakutimua sana na zaidi. Pumbavu mkubwa.
Ninachokiongea ni kweli.
Haya, nimesikia. Lakini una akili kweli?
Mimi si nina akili. Yaani nina akili yote, ndio maana nikakwenda kumwarifu kwamba mimi, yaani ndio maana nilipenda kumwarifu kwamba mimi nampenda. Umeonaje? Mbona kwa kama vile umeshangaa ama?
Unajua unanichanganya sana.
Nikakuchanganya nini?
Yaani unanichanganya sana kwa sababu sikuelewi. Unajua wanawake hapo zamani, hata saa hizi, unajua wanawake ndio walikuwa wanatongozwa. Lakini wewe unashangaa saa hizi wewe ndio unaanza kutongoza, yaani bosi Michael. Unajua hapo unanichanganya sana.
Hebu sikiliza, nimeshajua tatizo lako.
Aha.
Unafahamu kukija kitu ambacho kinakusumbua ni lazima ukitamke. Na mimi yani vilinisumbua moyoni ndo nikaona ni lazima mimi nikisema. Ila kwangu mimi nampenda dunia nzima. Kama hapa duniani kuna mtu ambaye nampenda basi ndo yeye.
Kwa hiyo unaongea kwamba siku hizi yaani nyinyi wanawake ndio mnaanza kugombeza wanaume.
Yeah. Kwetu sisi, yani kwetu huku ndo hatuwezi tukafanya haya mambo.
Hapo utanishtua.
Ila mahali pengine tu. Hivyo una akili ama? Yaani fujo lako limenisumbua mimi naondoka.
Unajua kuna watu wananichanganya sana. Eti kweli mimi nampenda Michael. Unampenda bosi? Hatimaye yani kuna mwimbaji ambaye anaimba kuna watu na viatu. Huyu atakuwa kiatu. Kwa sababu yani simuelewi. Unajua yani ananifanya nacheka. Kwa sababu haya niko kazini. Lakini
Oh, karibu.
Yaani hapa ndo nyumbani.
Hapa ndio nyumbani.
Yaani ni pazuri, nimepatamani kweli. Yaani sikujua kama hapa ndo unaishi.
Hauyaona kitu? Eh?
Kweli? Yaani unaishi nyumba nzuri.
Zunguka kule kote.
Wow!
Karibu sana.
Asante.
Ah, oh.
Asante, nimepapenda kweli.
Ah. Wow. Brighton. Brighton. Angel, my baby. Ah, I miss you.
Hata mimi nimekumisi bwana.
Ah. Brighton. Brighton.
Yes kaka, nakuja.
Brighton. Una akili kweli?
Yes kaka. Kivipi?
Sauti ngapi?
Nimekuwa huko bafuni, nimekuwa nafanya usafi.
Ah, umenichezea sana eh?
Samahani.
Okay. Ndio kai Brighton kale pale. Kamdogo wangu.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba.
Kinywaji.
Ni mgeni wetu.
Sunaona? Ah. Ala.
Yaani mdogo wako ni mpole.
Ah. Unajua ananichanganya sana.
Anaonekana mpole kweli.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Nafurahi.
Nafurahi pia sana.
Yaani sana na zaidi.
Ah,
Ah, isitoshe nataka nikwambie kwamba wewe ni kama ndoto.
kweli.
Yaani najihisi ni ndoto kila siku. Yaani kila siku.
Yaani mimi hapa najihisi kama tuko kwenye dunia yetu peke yetu. Yaani kweli nakupenda duniani.
Angel.
Tena umeacha mambo yako.
Samahani kaka. Sidhani kama utakuwa na haja yangu kwa sababu na shughuli huku jikoni.
Ondoka.
Haya, nashukuru.
It is for you. My angel. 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 Nilitaka nikwambie kitu.
Kitu gani?
So, wewe ni mwanamke wa thamani.
Kweli.
Na thamani yako ni nyingi sana. Ila nataka ujue kwamba hakuna mwingine zaidi yako.
Nashukuru kusikia hivyo. Hata mimi nakupenda. Jinsi nilivyo hapa yani najisikia tupo dunia yetu sisi peke yetu.
Oh, wow.
Nakupenda.
Thanks.
Baby. Unajua kwamba nakupenda. Na isitoshe, una kila kitu: pesa, nyumba, magari. Ila unaandaa kitu gani kwa ajili ya maisha yetu?
Mimi kwako tafahamu kwamba ninaandaa vitu hapa karibuni vizuri sana.
Kwa ajili yangu.
Yeah, kwa ajili yako na kwa ajili yetu sisi wawili. Eh?
Nashukuru.
Oh, Tanasha, nashukuru sana.
Nami pia nashukuru.
Okay?
Yaani nashukuru sana. Nilikuwa nasidhani kama utaweza ukafika hapa. Ila nashukuru sana. Ila kinachosababisha mimi nikuite hapa ni neno moja tu ambalo linanisumbua. Na neno lenyewe yani ukinikubalia sijui kama nitakupenda. Nashukuru sana kwa ujio wako. Nilikuwa nasidhani kama unaweza ukakuja hapa. Yaani nashukuru sana.
Okay? Pia nashukuru.
Haki ya nashukuru sana. Ila kinachosababisha mimi nikuite hapa, yaani ni kitu kimoja tu ambacho kinanisumbua sana na ningependa sana unikubalie kwa hilo tatizo. Yaani ukikubali utakuwa umenipea raha kama kawaida.
Kitu kimoja
Ya,
zaidi nikukubalie.
yaani unikubalie.
Sasa kitakuwa kitu kipi ambacho naweza kukubali kabla sijasikia?
Yaani sijui nianze vipi. Yaani bosi, ninapokutazama nashikwa na raha sana na ninatamani uwe karibu yangu.
Mimi
Ya wewe
unaponitazama unajihisi niwe karibu yako.
ndo hivyo.
Oh, unataka kumaanisha nini?
Yaani wewe usijiulize mambo mengi sana. Yaani ni kitu kidogo ila kinasumbua sana, na ukinikubalia yani utakuwa na umenisaidia tena sana.
Kubali?
Ya,
Nyosha maelezo kwanza, alafu ambacho utaongea kinaweza kunisababisha mimi nikubali.
si mambo ya kuzunguka mbali, ila kwa kifupi mimi nakupenda na napenda uwe mtu wangu wa karibu. Yaani si mambo ya kuzungusha akili sana. Kiufupi, yani mimi nakupenda na napenda uwe mtu wangu wa karibu. Yaani ukinikubalia kwa hilo jambo utakuwa umenisaidia sana tena zaidi.
Yaani sijaelewa. Inakuwa kama ndoto.
Ah, wewe uelewe
Mimi unanipenda?
kiukweli mimi nakupenda.
Tanasha, unajua kwamba umenichanganya sana. Kwa kweli kunipenda nahisi utakuwa umekosea. Mimi ni bosi wako na isitoshe kama yani unanichukulia kama babako.
Yaani samahani sana, nafahamu kwamba wewe ni bosi wangu na moyo ndo ukanisukuma mimi nifanye hivi.
Oh. Sasa kwa nini hauniheshimu kama vile bosi wako? Tanasha, yani unapaswa kunipea heshima kama bosi wako, unapaswa kunipea heshima sana na zaidi.
Kiukweli mimi nakupenda, na si kwamba ukimpenda mtu yani unakuwa na unamdharau ama vipi. Yaani mimi nakuheshimu sana, na ndio maana nikaja ili nikaone.
Sasa why do you love me? Why?
I know. Tena usijiulize mengi. Yaani wewe usijiulize mengi, naomba tu nikubalie yaishe. Naomba unikubalie, naomba unitazame, samahani, nikubalie tu, si mambo ya kuzunguka mbali, naomba nikubalie.
Tanasha.
Nikubalie.
Bo, Tanasha, kwa kweli ombi lako litajibiwa.
Yaani nitakuwa na furaha, yaani utakuwa umenisaidia sana tena sana. Nashukuru sana, ila nafahamu kwamba muda wa kazi.
Okay. Alafu enda kutayarisha. Unajua usiku narudi nyumbani, unaweza kutumia gari langu.
Yeah.
Okay. Tukaende wote basi.
Nashukuru sana.
Oh, nimechoka. Tanasha.
Abe.
Yaani nashukuru sana muda ambao na wewe hapo najisi raha tena kinyama.
Wow.
Kama hapa na nakushukuru tena pia kwa sababu unaendelea kuwa rafiki bora kwangu, hata kama napitia kwa shida, kwa magumu, lakini unaonyesha ushujaa.
Basi kwa kweli Brighton, na mimi naumia kwa sababu yako.
Ndugu yangu, kuna wakati nafikiria hata nifanye wiki moja nisifike nyumbani. Nakushukuru sana kunileta mahali kama hapa ulio hewa bora, ha? Na nashukuru tena pia kwa sababu umekuwa rafiki bora kwangu, hata kama napitia kwa shida, lakini unaniunga mkono.
Karibu.
Asante.
Kwa kweli Brighton, katika hii maisha usikate tamaa, kwa sababu hata wale wanaokudharau ipo siku watakusalimu kwa heshima.
Kama ni hilo, na nashukuru sana kwa sababu mimi naendelea na maombi, natia kakaangu katika mkono wa Mungu.
Najua kwamba atabadilika. Yusufu alikuwa mtu ambaye ndugu zake walikuwa wanamdharau, lakini ilikuwa siku moja Mungu akamuinua na ndugu zake wakamwabudu. Ninajua ipo siku hiyo kaka yako atakuja hapo nyumbani kwenyu ama nyumbani kwako, atakupigia magoti. Yaani umtie tu Mungu kwa nafasi ya kwanza.
Mimi namshangaa kwa sababu kaka yangu amebadilika ghafla, tena ghafla sana. Na mimi nashangaa amepatwa na nini? Kufikia kiwango cha kunidharau mimi kaka yake, mimi ndugu yake wa damu.
Kwa kweli Brighton, usiwe na shaka, kaka yako atabadilika. Naelewa hiyo.
Nashukuru.
Basi tukunywe tu.
Kwa heshima marehemu baba yako, na kuomba umlipie mwenzako shule. Nanielewa? Mimi naondoka.
Bye shangazi.
Bye.
Brighton. Jiangalie vizuri Brighton. Umenikosea na umenikosea sana Brighton. Hata haingelikuwa shangazi, heshima ambayo ninampatia ningekutifua sasa hivi. Unanisikia? Sasa Brighton, ninachoomba mimi na wewe, hakika nimekuchoka na nimekuchoka na nimekuchoka sana. Kama utamfuata shangazi, basi toka na uende ishi na shangazi. Hapa naweza kuishi mimi mwenyewe na yaweza na hayanishindi mimi hapa kabisa. Mambo yako yote nimeyachoka na nimeyachoka sana. Toka, sitaki kukuona. Toka Brighton. Bwege kama yule, nipoteze pesa zangu kwa shule. Yes. Wow. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Michael.
Yeah.
Yaani mtoto kafanana babake kabisa.
Kwa kweli najitahidi sana na kupambana.
Unajitahidi. Asante. Basi naweza keti.
Yeah.
Sawa.
Ah. Karibu.
Unaendeleaje wewe?
Kabisa, kila kitu ni poa, kazi kama kawaida. Biashara vinaendelea tu.
Are you sure kama biashara zinaendelea?
Tena sana na zaidi. Unajua hapa sasa hivi nimetuma vitu Dubai, Tanzania. Yani sasa hivi nadhani wanaweza kunipigia simu kwamba nimewasili ama pengine nimefika sijui Dar es Salaam ama fasi ama Dubai.
Kwanza mdogo wako anaendeleaje?
Brighton. Brighton anajaribu kunichanganya kidogo ila ipo tu.
Anakuchanganya ama wewe ndio unamchanganya?
No, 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 no. Mimi ndio anachanganya. Mimi najaribu kumsaidia lakini yani haeleweki sana.
Ishi hapo hapo. Mambo yako yote mimi nayajua. Unanielewa? Vurugu zote unazoleta katika familia yako, upumbavu wote unaoleta katika kazi yako, na uelewa. Alafu hii taarifa ambayo mimi nimekuja kuambia saa hizi, Michael, sijui kama utatoboa. Hebu ngoja nikuoneshe hizi documents, ripoti zote za kampuni yako ambazo nazipata toka kwa mareporters wote wa hizi kampani. Wananiletea ripoti zote hapa. Mimi waga nazipata kwenye kampani yangu, kwenye ofisi yangu, nikiwa kama lawyer wa babako, nikiwa kama mwanasheria wa mambo ya kibiashara. Hapa ulitakiwa ufanye hii transaction upande wa South Africa. Ukafanya transaction ya pesa zako wewe mwenyewe, lakini wengine hawakuwapea vya kwao. Hawakulipa kodi, hawakuwalipa wafanyakazi, bado wanaendelea kugoma. Ngoja ni hapa, unaona hii biashara uliendeshaje?
Lakini mbona kila kitu kiko poa?
Kiko poa wapi? Wewe uone hapa kuna sign, hapa kuna sign kabisa. Na mambo mengi sana kuongea na wewe, unanielewa? Hapo kuna mambo mengi sana ambayo kabisa haujate hizi ripoti zote. Wewe unadhani hii kampuni hata kama ni ya babako, ha? Hata kama ni ya babako ndio uendeshe unavyotaka wewe. Kwanza wewe sikiza nikwambie. Kwanza wewe unajua babako alinitilia sana imani. Aliniamini sana. Ndio maana siri zake aliniwekeza. Ndio maana alinifanya mpaka niwe lawyer wake. Lakini wewe mpumbavu, ni kama utaangusha hii biashara, ni kama utaangusha hii kampuni. Alafu mimi sitaki kuongea mambo mengi na wewe. Nimekuja kukuonya. Na ujue kwamba kile kitu ambacho umekalia sio cha kwako, ni cha Brighton mdogo wako. Alafu usipofanya angalisho, hayo maziwa unayokunywa, hiyo uvimbe unaovimba, hiyo jeuri unayoleta, na hivi kampuni unavyoendesha kitu unavyotaka wewe, nitakutimua kwenye hicho kiti na nitakufukuza na utaenda tena mbali na utaishi maisha ya kimaskini. Haya madeni yote ya serikali, nikiwa kama lawyer wa hili kampuni na mwanasheria wa mambo ya kibiashara, nasema hivi, haya madeni yote ya serikali lipa, wafanyakazi wote lipa, la sivyo hii kampuni aidha nitafunga ama nitamrejesha mdogo wako kwenye hichi kiti cha udirector wa hili kampuni.
No, no, no.
Nimekwambia na ninaondoka.
Why?
Yaani leo niko serious. Leo niko serious.
Kwa nini?
Nimekuita hapa, kuna mambo ambayo nataka tuzungumze ama tudiscuss sisi wawili.
Ni mambo gani?
Unajua hapo jana wakati uliwasili kwenye sijui kwenye chumba changu cha kazi, hapo nilisikiza maneno ambayo uliniongelesha hapo, yaani nikakusikiza tu vile unavyoongea, lakini mimi sikupenda.
Kwa nini? Yaani niliposimulia na wewe ndio maana ukacheka, sijui kama ukapiga shida.
Kwa kweli nilicheka nikiwa na maana, nikiwa na maana.
Una maana gani?
Tanasha, kwa nini upende mtu ambaye yeye hakutaki? Ile hali kuna watu ambao wanakutaka.
Kwa hiyo unataka kuamaanisha kwamba yeye hanitaki?
Amna, sijamaanisha hiyo, ila ni vibaya sana kutaka mtu ambaye hakutaki. Kama huyu hakutaki.
Utajuaje kwamba hanitaki?
Tanasha, mimi nakupenda. Hata kama tunafanya kazi ni moya, ningetaka uwe mpenzi wangu.
Oh, unanipenda.
Yaani maneno ambayo unayoyanena hapo mimi sijakuelewa. Na kwanza ujitazame jinsi ulivyo. Kama mimi siwezi nikakupenda wewe.
Kwa hiyo are you serious?
Yeah. Yaani mi siwezi.
Tanasha, yani najua utashangaa kwa sababu ulikuwa hutarajie. Ila mimi nakupenda, nakupenda, ningetaka uwe mpenzi wangu.
Nikasikia kwamba unasema mimi nampenda mtu ambaye hanipendi. Na wewe pia unanipenda ila mimi sikupendi.
Unajua kuna watu ambao yani hawaeleweki kama wewe, kwa sababu wewe haupendwi na huyo jamaa. Mimi ndo nakupenda. Najua hata kukuitika, hata kupea mapenzi ya kweli.
Hebu sikiliza. Unafahamu kwamba hata kama hanipendi, mimi ninaweza nikafanya mbinu zote yeye anipende. Alafu wewe unasema kwamba unanipenda, unanipenda. Mimi siwezi nikakupenda.
Najua ndio hivyo, yani nakupenda.
Yaani kama haya ndio yalisababisha wewe uniite hapa, mimi sipo tayari. Sipo tayari kabisa, hapo hatuendani.
Hivi mimi nipo serious.
Ya, wewe uko serious. Ila kwangu mimi na mimi niko serious, siwezi nikakupenda.
Kwa nini? Na ile hali mimi nakupenda. Yaani Tanasha, tafadhali nipende tu. Mimi nakupenda. Hey, Tanasha.
Niache.
Tanasha.
Nishampata bonge la baba. Yaani ana vihela vyake.
Yaani unampata wapi?
Yaani nikampata tu huko mtaani. Ila sijamaanisha kwamba mimi nampenda. Nampenda sababu ya pesa zake.
Yaani wampenda.
Ya mimi simpendi. Mtu ambaye atanipea hizi pesa alafu namwacha.
Yaani akisema analeta mali nyumbani utafanya vipi?
Mimi sipo tayari. Yaani ninakuwa naye sababu ya pesa zake. Ila kwa kusema mimi nimekuwa naye tu hivi hivi. Yaani pesa ndo zinasababisha mimi nimpende.
Yaani huyo atakuvuruga.
Hawe.
Uwe makini.
Mimi niko makini sana tena zaidi. Mimi niko naye tu sababu ya pesa zake. Yaani na tena niko makini sana. Mimi nina akili na ninajiaminia. Nampenda mtu kama yule na nina sababu yangu.
Wewe una akili.
Yeah.
Yaani unajua vijana wengi huku mjini wakikupenda lakini hawawezi.
Ila dadangu sikiliza bwana. Mimi nafanya usafi huku naondoka.
Kaka, samahani kidogo. Kaka. Kidogo kaka. Nilikuwa na haja unisaidie na 2000.
Oh. Brighton.
Yes kaka.
Pesa.
2000 tu nina haja nayo.
Aha. Utafanya nini?
Na matumizi muhimu.
Why?
Kaka, tunisaidie tu na 2000 na matumizi muhimu.
Okay. Pesa. Kwa kweli pesa ningekupea. Ila kwa sasa sina pesa. Saa hizi sina pesa.
Kaka, na matumizi nayo muhimu.
Sasa nakwambia hivi, kwa sasa sina pesa. Pesa nilizisahau ofisini. Haikukuwa kupenda kwangu lakini Brighton nawahi kazini. Kumaliza panguza viti, utafua, alafu vyombo kule ndani sio safi. Na baada ya hapo utanioshea gari.
Alafu kaka, kuhusu shule.
Haya mambo yako ya shule, lakini mara ngapi nimekuambia kwamba uende shule mimi nitalipa. Mimi nitakuja shule, nitaonana na mkurugenzi wa shule, alafu tutayazungumza yote pale. Sawa? Jihakikishie kama kila kitu kitakuwa poa. Okay?
Ah, Bwana Juma. Bosi mkubwa sana.
Ah, mimi si bosi. Usifikirie kama mimi ni bosi. Ah, tumia juice tu. Tumia juice kabisa. Alafu vipi hali ya maisha inaendekaje rafiki yangu?
Bwana Juma.
Yeah.
Maisha yanaenda
Poa tu kabisa.
sana.
Okay.
Bwana Juma,
Yeah. Wewe zungumza tu kaka.
maisha yamekuwa mazito sana.
Aha. Mazito kupitia njia gani rafiki yangu?
Nina haja ya pesa.
Haja ya pesa
Kuna kitu ambacho nataka kufanya.
kitu gani?
Mipango mipango tu. Ila nina nyumba la kuuza. Unaweza kunisaidia?
Naweza pesa.
Okay?
Ya, hata bosi alikuwa amenipatia taarifa zile kuwa anatafuta nyumba la kufanya nini?
Right.
Ya.
Halafu tufanye hivi.
Ehe.
Kama vile nimekuambia nina haja ya pesa. Gisi wewe una boss ambaye anatafuta nyumba. Jihakikishie ya kwamba bosi wako amenunua.
Ah, wewe usione mashaka yote. Ila ambayo nakwambia mimi ni ukweli kabisa. Bosi wangu anataka aliuze nyumba.
Kweli?
Ya. Yaani taarifa zozote akipata.
Piga simu.
Wewe subiri kwanza. Yes, hello boss. Hapa na kijana fulani ambaye alitaka aliuze nyumba lake, alafu nimejaribu kupigia sababu ulikuwa umena taarifa kuwa unataka nyumba. Okay boss. Kila kitu anapata kabisa. Ya. Nampa zile taarifa bosi wangu. Asante kwa hilo bosi. Ah. Ya. Okay, asante sana. Bosi anazungumza kuwa ataliuza nyumba lako. Asante bosi. Ah, si tuko klabuni tu. Ah, tunajienjoy tu kwa kujienjoy bosi wangu. Asante bosi. Tutaonana nikitoka tu. Tafika pale manyumbani. Okay. Bosi anazungumza kuwa atanunua nyumba lako lile. Na usijali. Na bosi amezungumza kuwa anataka aonane na wewe. Huenda ili mupeane nini?
Sasa kwa nini usimpeni namba yangu ile niite?
Ah, mtaonana bosi. Wewe mwenyewe tu.
Okay, nitakuja ofisini basi, alafu kila kitu tutakipanga pale.
Asante kwa hilo.
Sawa?
Okay.
Umenihakikishia kweli?
Ndio, nakuhakikishia kweli.
Sasa mimi nitawapigia simu.
Yeah.
Utakuja nyumbani. Alafu tutazungumzia.
Asante. Nitakuja nyumbani kwenu.
Okay?
Usijali lolote lile.
Bwana Juma.
Wewe sawa tu. Huyu rafiki yangu huyu nakupenda. Tutakuwa na pesa usijali.
Shikamoo.
Marahaba.
Za siku?
Poa tu.
Nimekuja.
Yes.
Jinsi tulivyoongea, nimekuja kuangalia.
Karibu sana.
Yeah.
So kama vile nilivyokueleza kwenye simu, hili ghorofa hapa nataka kuliuza. Yeah, alafu sijue utakuwa na pesa ili nikupatie nyumba kama na ile.
La. Nina mume na itanibidi kwanza mimi na mume wangu tukae tusimulie, alafu tutakuja tena.
Ah, okay, hakuna tatizo.
Yeah.
Wakati yoyote utanipigia simu, tutaongea.
Aya, nashukuru sana.
Okay?
Nashukuru.
Sawa.
Yeah. Safi. Okay.
Tunashukuru. Nashukuru sana.
Nimekuja.
Siku hiyo mmeiona kwa nje tu.
Nzuri kabisa.
Okay. Ndio, ni nzuri. Hii ni nyumba nzuri kabisa. Lazima tuliuze.
Itakuwa furaha.
Ya, itakuwa furaha kwangu. Unajua kila mara kitu chako kitakuwa kyangu. Huenda.
Yeah. Alafu sijui nimesahau, ulisema tutanunua kwa kiasi gani?
Hii nyumba ni nusu milioni peke yake tu, hapa kabisa tutakuwa tumemalizana. Sawa eh?
Asante.
Ah, nusu milioni?
Yes.
Acha. Si umesema hii ni nyumba nzuri?
Ah, basi tumpe.
Acha tu. Acha.
Tununue.
Tapea tu.
Yeah.
Yeah. Sema nataka nikupe kalamu. Cheki ndio hiyo. Kila kitu kiko hapo, nenda ukachukue pesa zako kwenye benki.
Okay.
Yeah.
So.
Kama boss.
Okay. Oh.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru eh?
Sawa.
Asante.
Karibu tena.
Bwana Juma.
Yeah.
Nzuri tena zaidi.
Yeah.
Lakini nilitaka hivi baada ya kazi sijui nataka unibebe mahali fulani.
Bosi, Amoy, unajua watu wanaweza kufahamu kuwa mimi natoka na bosi wangu, lakini si vizuri.
Hayo hayasumbui jamani.
Hayatanisumbua bosi. Bosi. Lakini bosi, kwa nini hivi?
Kila kitu kiko sawa.
Yaani, jua kwa hilo utaniletea aibu mimi.
Achana.
Ndio bosi, nakwambia ukweli.
Tayari nimesema. Please.
Lakini bosi, yale utaniletea aibu bosi.
La, nimeshakwambia. Lakini unajua.
Sikiliza bosi. Please bosi.
Nataka nipe.
Lakini bosi, kwa nini hivi lakini?
Asante. Acha tu.
Bo, usijali. Kila kitu sawa. Kila kitu sawa bosi.
Asante.
Usijali sana. Bosi poa tu.
Nashukuru.
Angel. My Angel. Si hapa niko nyumbani kwenu?
Nashukuru kunitembelea.
Wakati uliniita
Mimi na habari nzuri kwako, sijui kama utafurahi ama vipi.
nitasikia raha sana na zaidi.
Kweli?
Jaribu kuniambia.
Mimi na ujauzito wako.
Nini?
Nimekwambia na ujauzito wako. Mbona umegeuka ghafla?
Angel, una ujauzito?
Ndio na ujauzito.
Kivipi?
Leo unaweza kuniuliza kama kivipi?
I know. Ujauzito. Tumesikizana. Kama ni ujauzito ni wa kwako wewe binafsi, lakini katika ndoto zangu na akili zangu timamu sina haja ya ujauzito wako.
Mimi mwenyewe naweza nikajipatia ujauzito.
Stop! Angel, sina mengi ya kuzungumza na wewe. Mimi sina haja ya ujauzito wako, na kama ni ujauzito basi mimi.
Hebu ngoja kidogo. Tafadhali tuongee. Hebu nipe dakika moja tu. Dakika moja. Kwa kweli ujauzito ni wa kwako. Ila mimi ukikata ujauzito sipendi. Kwa kweli ujauzito ni wa kwako. Mimi Mwingine wa kumpea ujauzito na hakuna mwanaume mwingine ambao unamjua pasipo wewe. Hebu tafadhali ujauzito ni wa kwangu.
Angel. Angel. Okay. Angel. Sina haja ya ujauzito wako. Ha?
Ay, mama kadinga dinga. Ay, mama kadinga dinga. Kijana, ni kama umepotea, ni kama umepotea. Yaani sikusaidii. Sikusaidii wewe.
Mganga. Mbona nilijua kama utanisaidia?
Amna, mimi si watu. Nenda.
Jaribu kunisaidia mganga.
Aina gani mimi nikusaidie? Ni kama umechanganyikiwa wewe. Kuna ujumbe mpya tayari. Kuna ujumbe mpya. Ujumbe mpya tayari, utasaidiwa. Utasaidiwa. Chukua, chukua, harakisha! Ala, chukua. Dawa hii tunataka kuwa mdogo wako.
Ndio.
Dawa umeshaipata tayari, na uende uipate mali anajilaza hata kwenye mlango, kwenye geti, yani kwenye geti lake pale tayari amepotea.
Sawa mganga, sawa. Sawa. Asante mganga.
Wewe nani?
Wewe kaka, vipi? Wewe kijana. Kwa hivyo mbona wewe mkorofi wewe?
Mimi ama wewe? Eh?
Hujui?
Ukafikaje hapa ndani?
Wewe kijana. Ili nyumba limeuzwa.
Limeuzwa?
Limeuzwa tayari. Wewe vipi ungali ndani humu?
Kwa idea nani?
Wewe ujue kaka yako kwa ameliuza nyumba hii. Nakuswali wewe. Yaani nahesabu dakika 5 huo umeondoka tayari. Sawa? Tena nasema fanya faster. Nataka uondoke, nyumba lenu hili limeuzwa. Wewe nenda tu. Wewe nenda kaka, nenda. Nenda tu, nenda. Nenda kaka. Fanya fasta haraka sana. Wewe nenda tu, nenda. Wewe jamaa subiri pale kwanza wewe. Nafasi zako nakuletea pale wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Huyu jamaa anataka nipapishe mimi. Subiri kwanza nipatie vazi zake hapa. Jamaa anataka nimenunua. Wewe jamaa, wasubiri vitu vyako pale, subiri vitu vyako. Wewe nenda, wewe nenda. Wewe nenda, toka.
Mimi nyumbani kwa Real Messi.
Ndo ulimwengu.
Alafu naiona dunia hadi imekichaa
Unajua huku kwetu tunapitia vitu kama na hivi. Unajua kushika mpini si rahisi.
Shikaji wewe, mimi ndo hapa najikita
Hapo sio kusema mambo mengi sana, kubeba hadithi sana.
alafu kibuti
Tangu kuzaliwa kwangu sijawahi shika jembe. Ila navuta sigara. Unajua inaongeza maisha jamani.
Pata hivi na ushikaji ndo huo. Mwanangu. Alafu hebu njoo kaa chini hivi. Hebu kaa chini. Maana utasikia mpumbavu wewe. Hebu kaa chini. Alafu ndo wewe. Akijaribu kukota.
Kokota sana. Kokota wewe. Kokota.
Mwanangu, hebu njoo chukua hizi mabegi. Chukua mabegi. Hebu chukua mabegi, chukueni mabegi. Wewe ndo una mjinga hapa, mpumbavu wewe. Alafu unacheza hizi watoto wa mjini.
Tusimuue.
Leta begi.
Tusimuue.
Wewe, mpumbavu.
Msimuue bwana. Msimuue. Twende haraka. Twende haraka.
Yaani
Twende haraka. Ngoja. Mwenye bam. Mwenye bwana.
mwacheni.
Nafanya haraka bwana.
Sasa dada, unajua hapa nina pesa ambazo nataka leo tu, yani zote ziishe. Unaona? Hapa kuna 10,000, 10,000, 10,000, 10,000.
Kaka, yaani wewe
Unaona? Kwa hiyo zote tumalize leo.
zote za kwetu tutamaliza leo.
Sawa? Tumalize leo.
Asante.
Basi tufanye hivi.
Mimi ndo nitaweka.
Haina noma, haina noma. Basi kaweke. Uweke vizuri. Zote nataka zote ziishe leo.
Umetoka wapi?
Kwenye nyumba.
Ah,
Fanya haraka bwana.
nitabeba huku, nitabeba huku.
Basi tuondoke. Tuondoke. Sawa?
Yeah.
Nataka zote tumalize leo.
Haina. Jamani.
Sasa
Unaenda wapi wewe? Kaka huyu anaenda wapi?
wewe unatoka wapi?
Jamani.
Unatoka wapi?
Huyu anaenda wapi? Unaenda wapi? Angalia jinsi anavyochafuka. Sijui.
Hebu kwanza, hebu kaa chini, kaa chini.
Hivyo akae wapi? Hivyo ataharibu.
No, akae chini.
Kaka huyu ataharibu. Kaka huyu ataharibu. Huyu akae wapi?
No, bora kae chini. Unafuata nini hapa?
Kaka huyu ataharibu. Kwa nini akae chini?
Umefuata nini hapa?
Nyumbani.
Nyumbani.
Sasa kama umefukuza nyumbani kwako, kwa hiyo mbona hapa ndo ni kama kuna cheo cha watu wa kufukuzwa?
Please, naomba mnisaidie.
Sisi tukusaidie.
Wewe.
Kaka.
Yaani sisi matajiri.
Hawa ndio watu wasiojua kutumikisha hela za kwao.
Naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie.
Tufanye hivi, asitumie muda hapa. Hebu ondoka.
Sababu ndio.
Please.
Ondoka hapo bwana.
Sisi tuna nafasi kwa
Nahitaji msaada.
Kama umefukuzwa sijui nyumbani kwenu, sijui nyumba yenu imeuzwa.
kuondoka. Huyu jamani wewe.
Kwani tuna shida na wewe? Wewe toka hapo. Isitoshe kwanza nyinyi mlikuwa wabosi sawa?
Ondoka bwana.
Wewe usijifanye, ondoka bwana.
Yaani
Ondoka vipi? Ondoka, ondoka. Toka, toka.
kaka, ondoka.
Ondoka hapo.
Kaka, please nisaidie.
Wewe unatuharibishia siku wewe.
Kaka, please. Kaka, please nisaidie.
Wewe wewe vipi bwana?
Please, please.
Omba.
Kwa nini mimi Mungu?
Wewe nikikuona tena hapa, nikikuona tena wewe.
Kwa nini Mungu mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini Mungu mimi tu? Nimefanya nini Mungu? Oh, no, no.
Yaani ujitahidi ufanye kila uwezalo, yaani asiwe juu yako, kwa sababu sidhani kama kuna siku ambayo mwanamke ameshakaa juu ya mwanaume ile hali hata kama ana pesa.
Yaani siku hizi najitahidi kabisa awe chini kabisa, tena chini. Na kwanza siku hizi nataka nimfanyie kitendo ambacho mali yote ibaki ya kwangu.
Unajua kuna vitu ambavyo unatakiwa sana kuvifanya. Kuna njia mbalimbali za kumfanya basi yeye awe chini ya himaya yako. Yaani vitu vyote ambavyo anavimiliki yeye basi wewe ndio uvimiliki. Na ilitakiwa sana basi wewe upigane pua na mdomo, ujue nini utakalolifanya.
Alafu njia gani?
Sikia nikwambie kitu. Kwa nini tusijaribu kumpulizia eh?
Kitu fulani.
Hapana, nimekumbuka kitu. Niachie hiyo kazi.
Sikiliza. Najua kuwa unamiliki kila kitu. Najua vibarua vyote unavyo manyumbani.
Ndio maana yake.
Lazima uje na vile vibarua vyote. Alafu ni vichange majina, hiyo majina yangu yote kabisa. Vyote ni vichange majina, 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 alafu vyo vya kwangu kwanza. Alafu nitampulizia kitu. Nitafanya kitu ambacho yeye hatuwahi kusahau.
Atajutia yani.
Atajutia.
Aya, isitoshe, yani nitakusaidia kwa lolote lile. Yani nitafanya kila niwezalo nihakikishe kwamba nimekusaidia.
Asante sana.
Yani usijali.
Okay.
Sasa mama, kwa nini umetuita hapa?
Wanangu, nawaita hapa sababu ya jambo moja. Hii document naomba muibadilishe majina. Kwa hiyo hiyo kazi nawachia nyinyi wanangu.
Sawa mama, nadhani hiyo kazi tutaiboresha, maana lazima kwako dada, kwa sababu wewe ndo unatumika kwenye ofisi.
Asante kaka. Hiyo msijali. Yaani hiyo kazi mimi mwenyewe nitaifanya sababu natumika kwenye ofisi.
Okay, basi vizuri. Mama usijali.
Kaka, yaani wewe.
Dada, karibuni.
Asante.
Sasa nadhani hapa utanipa taarifa nzuri bwana.
Taarifa? Hivyo taarifa tu utaipata, usijali.
Haya. Habari za huko?
Huko ni safi tu.
Ilikuwaje?
Yaani mimi nimetoka ofisini ya serikali, wameniarifa kwamba hizo documents inaomba wafanye kusaini.
Tena sign?
Yaani wao wameshamaliza, alafu kuna kosa mtu mmoja mwenye atafaa sign hapa. Kitu
Sign kwa mfano ya mtu gani?
Walisema kama huyo mtu anaitwa Brown.
Brighton.
Yeah.
Yes.
Ndio hiyo jina.
Okay. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wa make sign ya Brighton.
Yaani hawa ndio vijana ambao nawaamini kwamba watafanya kazi.
Kweli unawaamini?
Nawaamini sana.
Wataweza kazi?
Kwa kweli kazi wataweza, na nimeshawapea mikataba yoyote vile ambavyo kunaweza kwenda.
Alafu badala ya kumaliza kazi kwao ndio itasababisha na wapea mshahara.
Ndio maana yake.
Wakimaliza kazi ndio nawapea pesa.
Tunashukuru sana.
Yule mwanamke mimi nataka mfanye awe kipofu.
Yaani usijali.
Na mkiwa
Hiyo ni mambo rahisi sana kwa sababu vile ambavyo unaniamini basi na mimi nawaamini hawa vijana.
Unawaamini eh?
Ndio maana yake.
Na wakiweza tawapea pesa kiasi ambacho mtakuwa na raha.
Yes.
Mtakuwa na furaha.
Usiwe na
Usijali kabisa.
Sawa.
Mambo yatakuwa fresh.
Yeah.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka.
Alafu nasubiria baada ya sijui
hata kesho.
Mara moja kesho.
Ndio.
Tunaweza tukachukua alfajiri. Yaani asubuhi.
Alfajiri ndio poa kabisa.
Ya, pale itakuwa vizuri.
Ndio.
Ila na kiasi ya pesa kidogo ambako mtachukua kwa ajili ya kutumia juice pale pale. Alafu usijali kwa hilo. Hii ni pesa zenu. Kwa kweli mwende mfanye vitu ambavyo mnavitaka. Nitampea wewe mkubwa.
Hapana shida kabisa.
Tunashukuru sana.
Mrejee, alafu unasubiri, yani kesho unazungumza kwa kesho mambo itakuwa imekuwa poa.
Mambo kabisa
Kesho kila kitu
Kesho.
Au kipofu kabisa.
Usio.
Yaani na kesho kesho yake nimtazame hawa na gangana na
Usijali.
Usijali. Yaani hiyo kazi Wewe tuamini tu.
Utamaliza kabisa bila shida.
Wewe tuamini, ndio.
Kazi njema.
Kazi tutafanya kama
Kazi njema.
Usiwe na shaka.
kawaida.
Kazi njema.
Ndio.
Asante. Ya. Hawa vijana nafahamu kwa wataweza kazi. Ni vijana wataweza kazi. Hii mali yote itakuwa ya kwangu mimi.
Jamani, mimi macho yangu mimi sioni. Nataka msaada jamani. Mimi sioni tena. Mimi macho yangu. Jamani, msaada.
Ah ah. Kuna nini?
Samahani sana, samahani kaka.
Kwa nini sasa unatania tania jamani?
Ah ah, please, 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 please. Kuna nini?
Ha kaka
Please.
kale nipige pige bongo yako ulinunua kwa ajili ya kuumba watu eh?
Samahani kaka. Mimi sioni, samahani sana, samahani.
Ansuru. Ah ah, namjua, namjua, please. Keti please. Ansuru. Keti please. Keti. Namfahamu huyu.
Sasa kapitwa na nini?
Ansuru. Ah, Ansuru. Kuna nini? Eh? Please usilie, please.
Yaani mimi ni story ndefu sana.
Kivipi?
Matatizo tu.
Alafu hauoni? Ah, Jesus.
Mimi sioni. Sioni.
Alafu unaelekea wapi saizi?
Nimebaki tu barabarani nikiomba msaada.
Ansuru, kama unanikumbuka ni mimi Brighton niliyekusaidia huku kwa gari.
Bright,
Ni mimi Brighton.
hebu nipe mkono.
Ni mimi Brighton. So tufanye hivi. Tuelekee nyumbani kwangu. Eh? Tutazungumza mengine tukishafika huko. Eh? Nadhani nitakusaidia.
Asante sana. Asante.
Eh?
Asante.
Nisamehe.
Najielekeza huko kwa nyanya, najikata.
Haya, haina bora. Haina.
Okay, kwa herini.
Haya. Jamani. Dunia hii.
Haya, hamna shida. Ya, naendelea kufuatilia. Sio mzaha. Ni vitu serious. Ya, tatizo lote mimi nitatatua, usiogope. Alafu sasa basi niache, nina mambo muhimu sana kuongea na mtu mmoja hivi. Alafu kisha nitakupigia. Asante, ciao. Brighton.
Yes.
Kuja kunitazama.
Nilipokea simu yako.
Ulipokea simu yangu.
Ukaniarifu kwamba nije ofisini haraka haraka.
Asante. Alafu Brighton. Asante. Alafu Brighton, nimekuitia kitu kimoja tu.
Yes.
Kwanza, unaishije na kakako Michael?
Kuhusu mimi na kaka yangu ni hadithi ndefu sana. Miezi miwili imepita, kaka yangu alinifukuza nyumbani na akauza nyumba. Kwa sasa hivi mimi sijui kama yuko wapi. Na nilibahatisha kupata msamaria mwema, akanipa pesa kidogo. Nikaona ni vizuri mimi kutafuta.
Nyumba na nikalipia kodi. Siku hizi nafanya kazi zangu kidogo kidogo zinazonisaidia.
Haya, alafu mimi kuna jambo moja ambalo limefanya mimi nikuite. Hizo vurugu zote ambazo kakako alikuwa akifanya, mimi nilipata taarifa. So unajua babako kwanza alikabidhi kampuni lenu mikononi mwangu nikiwa kama roya. Yaani kisheria mimi ndo msimamizi wa kampuni lenu. Lakini pia mimi ni mshauri na mwanasheria wa mambo ya kibiashara. Alafu nisingeweza kuvumilia upumbavu ambao kakako alikuwa akifanya pale kwenye kampuni. Alafu nilichofanya mimi nilisema tufunge kwanza kampuni. Tukafunga kampuni na kakako nikamtimua. Yaani kama siku hizi hana kazi ni kwa sababu mimi nilimuondoa pale kwenye kampuni akapumzike kwanza, akafikirie juu ya maisha yake. Alafu tulipofunga kampuni, jambo lingine ilikuwa ni kwa sababu kwenye kampuni kulikuwa kuna nini? Kuna madeni. Na hayo madeni sasa yamekwisha. Madeni tusingeliweza kuendelesha kampuni na bado yanaleta uzito juu ya kazi zetu. Alafu mimi nilifanyaje? Kila ambacho mimi nafikiria saa hizi ni kulipa kwanza yale madeni, unanielewa? Tukishalipa yale madeni, tutaona namna gani ya kufungua tena kampuni. Yaani tutaomba serikali waturudishie tena kampuni na haki zote za kumiliki kampuni. Alafu wewe nitaona namna gani na kurejeshea hiyo kampuni. Yaani wewe tutakapoweza kurejesha hiyo kampuni mikononi mwetu, kampuni itakuwa mikononi mwako kama director wa kampuni.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa msaidizi wako kwa sababu umenipigania na umepigania pia.
Wala usijali, hilo ni jukumu langu. Na kitu kingine ambacho mimi nataka nikuhakikishie ni kuhusu vurugu zote ambazo zilikuwa zinaendelea katika familia yenu, kati yako wewe na shangazi yako na kaka yako Michael. Unajua hata kama babako alikuwa anamuwekeza mali zingine shangazi yako, pia mimi nilikuwa najua mali zote ambazo shangazi yako anamiliki, na najua zingine mali zote ambazo babako aliacha ambazo shangazi yako hajui na kakako Michael hajui. Michael alikuwa anajibamba kifua kusema kwamba yeye ndo mmiliki wa mali yote ya babake, lakini kwenye document zote baba yako anaandika jina lako ukiwa mmiliki. Na hayo mali yote mimi najua yanaanzia wapi na yanaishia wapi. Najua kiasi gani, najua pesa ngapi ziko kwenye mabenki, najua majumba ngapi, najua makampuni ngapi, najua viwanda ngapi babako anavyo. Alafu hayo mali yote mimi naendelea kufanya michakato ya kuyakusanya yote, kukusanya documents. Tutakapoweza kurejesha zile documents zilikuwa pamoja, tukishazikusanya nitazileta kwenye mikono yako na utamiliki. Lakini nakushauri kitu kimoja, usiwe kama Michael. Unanielewa? Brighton, usiwe kama Michael. Wewe mali ya babako yatumie kwa hekima na heshima.
Mkuu, nafanyia ushauri wako kazi.
Asante.
Na pia nashukuru kwa kila kitu ambacho umefanya maishani mwetu.
Fanyia ushauri wangu kazi.
Nashukuru tena zaidi.
Okay. Asante. Babako alinisaidia sana maishani mwangu. Ndio maana mimi siwezi kupenda kumwangusha. Kama na hii kazi yeye ndo ameniweka hapa. Na ni kwa ajili yake nimesoma shule, nimefanya kila kitu. Alafu siwezi taka kuangusha mambo yake.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana kwa wema ambao unanitendea.
Asante.
Nashukuru.
Wala usijali.
Haya.
Wewe nenda tu, mambo mengine nitafuatilia mimi mwenyewe, alafu yakishakuwa tayari nitakuwa.
Nashukuru sana.
Wala usijali.
Haya.
Yes, hello. Poa sana kabisa. Ah, niko ofisini tu. Hakuna mambo ya bosi. Acha kuzungumzia mambo ya yule bosi. Yule bosi nimeshamtimua kazini. Leo mimi ndio bosi. Ndio, kila kampuni ni ya kwangu mimi. Ah, leo ameshakuwa kipofu, haoni tena, yani ameshakuwa kuwa tu. Alafu kazi yake leo ni kula tu chakula na kutumia juisi. Mambo yanakwisha hivyo. Afu wewe vipi, wewe unatoka wapi saa hizi? Vimiti miti vyako hivi unataka tu kutabasamu tabasamu. Jaribu kwanza kuchukua vimiti. Sikiliza ile mambo ya kuwa unapita pita.
Ingalau wewe kipofu si vizuri sana. Lazima wewe unachunguza sana. Habari za nyumbani?
Yaani wewe unaendelea tu ukitafuta documents za kwangu ili uniharibie maisha mara ya pili.
What? Pengine umeona ama sikuoni? Yaani unatazama kile kitu ambacho nakifanya mimi. Unanicheka eh?
Asante sana.
Unanicheka?
Subiri sasa.
Wow. Ama pengine sione vizuri. Mimi nilikuwa nafikiria kuwa wewe kipofu tena. What? Wewe si kipofu wewe? Umetazama lini?
Aha. Subiri sasa nikuonyeshe.
Kwa hiyo ni wewe ama sio wewe? Samahani.
Simama.
Samahani, please. Nakuomba msamaha sana.
Nataka unyanyuke.
Yaani nakuomba msamaha sana.
Nyanyuka basi, nyanyuka.
Unajua wewe ni bosi wangu lakini
Nyanyuka. I say stand up.
naomba msamaha. Please boss. Nakuomba msamaha.
Nataka unyanyuke. Nyanyuka kwanza, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Nakuomba msamaha boss, please. Please boss.
Sinakwambia eti unyanyuke. Wewe nitaeleza mambo mangapi ndio utanyanyuka?
Nakuomba msamaha.
Please stand up, get out.
Nakuomba msamaha. Nisamehe boss.
Go.
Wewe ndio bosi wangu. Please.
Yaani wewe umeniharibia maisha yangu, ukanipofusha, sijui ukakamata kila kitu kilichokuwa cha kwangu na nikadhalilika. Sijui wewe huna thamani, huna thamani katika maisha yangu. We ni mnyama, we ni nyoka, eh? We ni shetani kabisa. Sitaki hata kuona katika maisha.
Please boss.
Brighton, Magari kama haya kwenye kampuni ni 50.
Yes.
Kwenye hili kampuni kuna magari kama na haya Land Cruiser 50. Alafu tuende, mimi nitakuonesha vitu vingine. Na haya magari ndio ya kwako kwanza ya kutembelea. Ila kwenye migodi mingine na ofisi zingine, kila ofisi ina gari yake. Sawa?
Yes.
Karibu sana mheshimiwa. Sasa hii ndo ofisi yako. Kakako Michael alikuwa anaketi pale, babako alikuwa anaketi pale, na wewe leo utaketi pale, utatumika pale kama director wa kampuni. Yaani hili kampuni liko mikononi mwako wewe mwenyewe, utalitembeza gizu unavyotaka, lakini ole wako ukifanya kazi kama yule mjinga Michael, utakuja kupoteza pia hii nafasi ambayo leo nimekukabidhi kwa heshima ya babako.
Hapo tunaenda mbali. Hapo tunaenda mbali. Nakuahidi vizuri ya kwamba nitakuwa mtu mzuri kwa kazi, nafanya kazi jinsi ifuatavyo.
Na usisahau kitu kimoja. Unajua kwa kila kazi yoyote ukiweka serikali mbele, na serikali pia inakutilia macho na ina protect kazi yako na inakupea thamani na uhuru katika kazi yako. Lipa kodi zote za serikali. Lipa wafanyakazi wako jinsi ifuatavyo. Alafu kitu kingine, mambo ya mapenzi na hao mabinti wanaotumika ndani ya ofisi zako hamna. Kama ni kuoa, oa mara moja. Lakini ukitaka maisha yako iharibike, maisha yako iwe ya matatizo, penda huyu leo, penda yule kesho, kuwa na yule leo, kuwa na yule kesho, mabinti watakuchanganya wewe. Yesu, unaona Michael? Unaona pale ambapo Michael amefikia leo? Fanya angalisho. Usihofu wala. Lakini wewe chukua kiti tu, ofisi ni ya kwako, anza kazi na ufanye kitu jinsi inavyotakiwa. Na mimi muda wote nitakuwa nikija nikikutazama, nikikupea mashauri, nikifanya kila kitu kwa ajili ya hii kampuni. Na ukiwa na tatizo yoyote, usisahau kunipigia, kwani unajua mimi ndo lawyer wa hii kampuni.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana. Nakushukuru sana mheshimiwa.
Haya, siku nzema.
Unajua wewe kuanzia leo ndo bosi wangu. Alafu mimi naondoka.
Safi.
Nitafanya kazi zangu zingine kwenye ofisi yangu na muda wote tu unaweza nipigia simu.
Tutawasiliana. Tutawasiliana kwa simu.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Kazi njema bosi.
Asante. Nakushukuru Mungu wangu kwa sababu bila wewe usingefikia hapa. Mungu wewe ni mwema sana. Jamani, hili nyumba limenimisi kweli. Eh? Kwa nini? Keti bwana. Unajua, Nikitazama tu hii bedroom nakumbuka marehemu mzazi wangu. Tukicheza, akinionyesha maneno ya Mungu, akinielekeza jinsi ya kuishi. Nakumbuka sana marehemu baba yangu. Nikitazama tu hii nyumba inanikumbusha maneno mengi sana. Tukizungumza na baba yangu akinielekeza jinsi ya kuishi. Nimemmiss sana. Alikuwa akiketi hapo tu na mimi hapo.
Usijali. La, nami nilisikitika sana. Sikitika tena zaidi. Waliponiambia kwamba hii nyumba ilikuwa ya kwenu, alafu mimi nikaja nikauza, alafu itanibidi nikurudishie hiyo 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 nyumba yako. Usijali. La, mimi nilisikitika sana, tena sana. Nilikuja nikanunua nyumba hili na sikujua kwamba siku moja litakuwa, yeah?
Ilikuwa tu kupitia.
La, inanibidi sasa nikurudishie mara moja na nikupee funguo.
Nakushukuru sana sana tena zaidi ya sana, kwa sababu umenisaidia kwa vitu vingi.
Nakushukuru pia.
Vitu kama nyumba. Unajua mimi nilikuwa naheshimu vitu vya baba. Bora ni baki tu na vitu vya baba. Hapo najua nimefanya kitu kizuri na baba yangu pia atafurahi mahali alipo.
Asante.
Sijui kama una mpangilio gani leo.
Hamna.
Asi kazi.
Kesho bwana.
Eh?
Mimi nimechoka. Kesho.
Ah. Unipeleke nyumbani, eh?
Yeah.
Mahali tulikuwa tunaishi. Nikachukue vitu vyangu nivilete hapa.
Tutakuja tena.
Eh?
Asante.
Haya.
Safi sana.
Tunaweza kwenda.
Yeah.
Ah!
Wewe una maneno wewe.
Mwanangu, nashukuru wewe kunipokea hapa nyumbani. Naomba unisamehe kwa yale niliyoyafanya. Unisamehe. Nisamehe mwanangu.
Shangazi, please keti, keti.
Nisamehe.
Keti shangazi. Shangazi. Kuhusu mengi usijali. Nilikusamehe zamani. Na Mungu wangu alikusamehe kitambo kidogo. Mimi nimeshakusamehe shangazi, please keti shangazi.
Nisamehe mwanangu.
Keti please shangazi. Kaa.
Naomba unisamehe kwa yote niliyoyatenda.
Keti please, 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 nakuomba, nakuomba shangazi. Keti please. Mike, unafuata nini hapa? Na ukapajua ujuaje hapa? Eh?
Brown, ambacho kimenileta ni kigumu na kizito kuelewa. Mimi nimehangaika kwa kweli, nimeteseka na kuhuzunika kila siku. Michael Brown, ujio wangu hapa, nimehangaika, nimeteseka na kulia machozi kila siku, ila kama nimefika hapa ni kwa ajili ya kukuomba msamaha. Najua nimekukosea, nimekutesa, nimekutendea kinyama Brown, najua, ila naomba unisamehe kakaangu. Please, sitorudia tena. Angel, my lady, nisamehe, nisamehe Angel, nakupenda, nakupenda Angel.
Niache. Yaani unyama wote ambao ulinifanyia alafu unataka kuja kunichombeza mimi nikukubalia kirahisi eh? Hivi Michael una akili kweli? Hivi shemeji nani akamleta huyu hapa?
Hey, hamjambo
Karibu, karibu.
Bosi Brighton. Mbona ni kama kuna kilio au nini?
Please. Kuja uke. Karibu keti.
Ah, ndo unapata picha sasa. Michael Dume, mwanaume gangari, mwenye kutikisa mji mzima mpaka na familia yake anavuruga. Wewe leo umepiga magoti wewe? Hebu mnieleze kuna nini?
Kaka, Michael amekuja kuomba msamaha.
Hey, msamehe, si kakako tu.
Mimi nimeshamsamehe. Nimeshamsamehe. Na nimeshamsamehe.
Hey, hapo poa. Alafu kwa nini mnaendelea kulialia na kupigana magoti? Nyinyi ni familia moja. Hebu sikiza nikwambie kitu kimoja. Nyinyi ni familia moja. Huyu ni kaka wako wa damu. Tena ndo mkubwa wako. Una haki ya kumheshimu na kumthamini. Kama alikukosea, Jua kwamba kaka wakubwa ama dada wakubwa waga tu wanakuwa na jeuri kwa wadogo zao. Hii ni aina nyingine ya kuelimishana huko Afrika. Lakini wewe nakwambia kitu kimoja tu. Kwa heshima ya babako, msamehe kakako. Kwa sababu babako alikuachia hilo miliki ili akupime akili aone kwamba alikuamini sana na alijua kwamba unaweza kukutanisha familia. Lakini tena Laita, huyu ni shangazi yako. Shangazi yako ana makosa na wewe, si ndio? Ana makosa na wewe. Shangazi, nilipata taarifa zako. Wewe ulipangia kumnyang'anya mali zote huyu mtoto. Si mlipanga kupora mali yote ya familia mkanyang'anya hawa watoto. Hayo alikuwa ni makosa mengine, lakini nadhani ameshakusamehe. Alafu Brighton, ulivyomsamehe shangazi wako na watoto wake waliokutimua nyumbani kwao, hivyo hivyo ndo msamehe kaka yako, kwa sababu kama unaweza kumsamehe shangazi yako, hata kama ni wa familia lako, asiye damu yako kirasmi, kwa nini damu yako uweze tu kuchezesha hivi usimsamehe? Naamini kwa mtamsamehe. Alafu tena jua kwamba huyu saizi ni baba wa mtu, ni baba wa mtoto, mke wake ndo yule pale. Mtoto wao anahitaji malezi yao wao wawili. Ha? Mtoto wao anahitaji baba, anahitaji pia mama, na ili apate malezi mazuri ni lazima wamlee wakiwa wawili tu. Alafu Brighton, msamehe kakako kwa heshima ya babako, kwa kumbukumbu nzuri ya marehemu babako. Hebu msamehe Brighton wewe, msamehe Brighton. Na wewe mke, na wewe mke, hebu msamehe mume wako wewe, msamehe mume wako. Kwanza sijui ni kwa nini mimi nakuomba msamehe, kwa sababu kwanza sikuwepo ukimpenda, mlivyopendana wawili, sijui ni kwa nini mimi nakuomba msamehe mume wako. Huyo ni mpenzi wako, mlivyopendana sisi hatukukuwepo. Mlivyopendana hivyo na ndio hivyo hivyo, mchukuliane tu, msameheane. Kwa nini uwe na roho ngumu kwa mpenzi wako? Uwe ni nyama nyama yake, mifupa mifupa yake. Tena mna mtoto saizi, yule mtoto anahitaji babake, alafu mtamlea vipi kama mtakuwa mko pamoja? Hebu mimi naomba msameheane, naomba msameheane, mjenge tena familia. Huwaga wanasema matatizo ndo hujenga akili. Yule pale amekuwa sasa mtu mzima, amekutana na dunia, dunia imemfunza, hatawahi fanya tena ujinga. Hebu mimi naomba msameheane kwa heshima ya mzee baba yenu aliyekuwa rafiki yangu, aliyenipeleka shule, aliyenipatia kazi. Siwezi penda tu mwangushe. Hebu msameheane tu. Naomba usimame baba. Hebu naomba usimame kaka. Simama tu. Huyu ni mke wako. Kubali msamaha wake. Ameshakusamehe tayari tu. Hebu simama tu. Ameshakubali msamaha wako. Hebu msameheane. O Yesu, asante. Mkumbatie tu. Mkumbatie yule si mpenzi wako. Halafu na nyinyi mje tu tuchangie, tujenge tena familia. Na hii ndo utamu wa familia.